Na tukirudi humu nchini ni kwamba polisi katika kaunti ya Makueni wanachunguza kisa ambapo mwanamume anaripotiwa kumuua mkewe kabla kujitoa uhai. Majirani wanaripoti kuanza kusikia harufu kutoka kwenye nyumba hiyo kabla ya kuwapata wawili hao wakiwa wamefariki. Kwingineko katika kaunti ya Bomet, polisi pia wanamtafuta mwanafunzi wa kiume aliyemkata mwenzake wa kike kwa panga na kutoroka, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Aaron Kipkoech.
Watu wamekusanyika hapa katika mtaa wa Bangladesh, viungani kwa mji wa Wote, wakijitokeza hapa kushuhudia yaliyojiri. Polisi wanachunguza tukio hili ambapo mwanamume wa makamu anadaiwa kumuua mkewe kwa kumdunga kwa kisu kabla naye kujitoa uhai kwa kujitia kitanzi.
Nakaa pamoja, lakini kila mtu alikuwa na nyumba yake na walikuwa wanasumbuana kila wakati. Juu mama alikuwa anafanya kazi ya nyumba, alikuwa anaenda na anarudi, lakini mzee alikuwa anafanya tu kuhaso.
Wenzao ni Saturday ndio nilisikia nikawa walikuja wakakosana.
Polisi wamechukua miili hiyo na kuipeleka katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Makueni. Kwengineko katika kaunti ya Bomet, shughuli za masomo zilitatizika katika shule ya upili ya Kiptobit baada ya mwanafunzi mvulana wa kidato cha 4 kumjeruhi mwanafunzi mwenzake wa kike kwa panga.
Asubuhi tumeamkiwa na mayowe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku, tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote, tukapata watoto wametambaa. Kuna mtu aliruka fence na akataka kuingia dormitory ya wasichana, ndio tukapata watoto wametoka wamepiga nduru.
So when she arrived here, she was not in a very stable condition. So she was first assisted in a casualty area, and then she was wheeled down to our theater. So she has been assisted, and as we are talking now, she has just been wheeled and from our theater to our HDU center, where she is currently receiving treatment. She's on a very stable condition.
Huku uchunguzi ukiendelea, wazazi hawa wanaomba serikali iboreshe usimamizi wa shule hii pamoja na hali ya usalama ili watoto wao wasome katika mazingira salama. Aaron Kipkoech, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Bomet.